Tuko na Masanja Mkandamizaji hapa ni ndani ya Njombe. Masanja, umekuja kufanya nini Njombe ndugu yangu?
Hapa tumekuja kushughulika na miradi ya serikali. Umeona vile JPM alivyopiga kazi, na sisi tumekuja kuwaonyesha watu kwa vitendo ya kwamba JPM amefanya mambo makubwa na watu waone kwa macho. Hatutaki story bra bra porojo, watu wanasema watafanya havionekani, lakini vitu hivi hapa. Kwa hiyo tumekuja kudhihirisha watu waone vinavyosemwa. Mwandishi, sogeza kamera, mtu akikwambia anavyoeleza vitu vya msingi alafu unapiga picha kimbalimbali, nitapasua kamera kwa sababu moja ya vitu ambavyo hatukubali ni kuona watu wamuelezee vizuri vitu. Umenielewa? Pandisha hivi juu, zunguruka hivi, onyesha vizuri jengo. Hiki ndio kilichotuleta hapa bwana.
Bwana, asante sana wapenzi watazamaji, huyo ni Masanja Mkandamizaji, hataki utani, na mimi ninavyoambia kuona ni kuamini. Kiukweli simpigii kampeni mtu yoyote, sipigii kampeni chama chochote, sipigii kampeni kiongozi yoyote, lakini vyombo vya habari tuna jukumu la kuwasaidia Watanzania to make informed decision, wachague chama ambacho kitawaletea maendeleo ya kweli. Sasa mambo kama haya ya kuonekanika, umeona bado hujaamini tu.
Lakini jambo lingine waambie waelewe kwamba hatufanyi hii kama bahati nasibu. Huwezi kuniambia nikuchague wewe utafanya wakati kuna chuma kimeshafanya. Vipi bwana? Watu waangalie kama kuna kitu kimeshafanyika kimeanza kuonekana, hicho basi tuone namna ambavyo tunaweza tukaamini kwamba kitaweza. Lakini tunakuchukua from nowhere Pasco uje useme leo na mimi pia nitajenga. Kama ni Pasco umeanza kujenga wapi? Tuone kwanza, alafu ndio tukuamini.
Watazamaji, japo ninacheka utafikiri ni mazuri anachosema Masanja. Kama kuna mtu anakuambia nichague mimi nitafanya, Masanja anakuambia mwambie akuonyeshe kwanza kile alichofanya ukione kipo, alafu ndio umchague. Sio mtu hamna chochote alichofanya anakuambia nichague nitafanya. Atafanya nini wakati tayari kuna mtu ameshafanya, anasubiri tarehe 28 wewe ufikie uamuzi.